Na Kenya ni miongoni mwa mataifa mawili Afrika yanayofanya majaribio ya tiba ya korona. Matokeo ya majaribio hayo yanatarajiwa baada ya mwezi ama miezi. Wagonjwa 10 wamelazwa katika hospitali ya Aga Khan jijini Nairobi kuanzia ama kuanza majaribio hayo. Haya yanajiri kwenye ambapo Kenya ikinakili visa 397 vipya vya korona kwenye kipindi cha saa 24 na kufikisha jumla ya maambukizi kuwa 14,168.
Dawa ya Actemra imetumika kutibu nimonia iliyosababishwa na virusi vya korona taifa la Marekani kabla ya kuanza kutumika nchini Kenya, Afrika Kusini, Brazil, Mexico na Peru. Dawa hiyo inapunguza makali ya protini aina ya interleukin 6 inayozuia nimonia inayoletwa na virusi vya korona. Mgonjwa anapoambukizwa korona, mapafu hupigana na virusi hivyo na kutoa kemikali ya interleukin 6 inayoua virusi hivyo. Dawa ya Actemra imetumika kutibu nimonia iliyosababishwa na virusi vya korona taifa la Marekani kabla ya kuanza kutumika nchini Kenya, Afrika Kusini, Brazil, Mexico na Peru. Dawa hiyo inapunguza makali ya protini aina ya interleukin 6 inayozuia nimonia inayoletwa na virusi vya korona. Mgonjwa anapoambukizwa korona, mapafu hupigana na virusi hivyo na kutoa kemikali ya interleukin 6 inayoua virusi hivyo. Profesa Mansur Saleh ni mkurugenzi katika kliniki ya utafiti na matibabu ya saratani hospitali ya Aga Khan. Utafiti wao unaashiria kuwa matatizo ya kupumua husababishwa na interleukin 6. Lengo ni kuwapa wagonjwa suluhisho kabla kufikia kiwango cha kuhitaji msaada wa kupumua.
Those cells produce a substance called IL-6, interleukin 6. If it overreacts and makes too much IL-6, then the lung gets crowded, and on the CAT scan you see total whiteout of the lung. We call it ARDS. That whiteout requires a patient then to be going on a ventilator. So this study is giving anti-IL-6 to patients who have COVID pneumonia before they get into the ventilator.
Kenya inatarajiwa kuwa na wagonjwa 60 ambao watafanyiwa majaribio hayo. Hata hivyo, Kenya imenakili visa vipya 397 vya maambukizi ya korona kwenye kipindi cha saa 24 zilizopita. Wakati huo, Kenya imenakili idadi kuu zaidi ya vifo, yani 12, na kufikisha jumla ya watu 250 waliofariki kutokana na korona. Mark Namaswa, KTN News.